Kuhudhuria kwenu ni kauli yenu, kuhudhuria kwenu ni sauti yenu kwamba jamani, mmechachoka, mnataka mabadiliko. Kweli si kweli? Tunataka mabadiliko. Haya mambo yametuchosha. Lakini haya mlioyazungumza, ndugu zangu, mlioyazungumza nyinyi sasa mmekuwa mashahidi wetu. Sisi kwenye chama chetu, mimi mwenyewe binafsi nimekuwa nasema kila wakati kwamba tunavyoendeshana, tunavyokwenda sio sawa. Tumewatia wananchi umaskini na nchi yetu umaskini, wakati nchi yetu ni tajiri. Wananchi wetu waungwana, nchi hii ya waungwana haifai kuendeshwa hivi tunavyoendeshana, lazima tufanye mabadiliko. Sasa nyinyi mlioyazungumza yote hapa, mlofanya kubwa ni kuiambia dunia kwamba Othman Masoud anayosema ni kweli. Mmeiambia dunia ACT Wazalendo yanayosema ni kweli. Mmekuwa mashahidi kuiambia dunia, maana sauti zenu hizi haziishi Fundo. Hivi tunavyozungumza sasa hivi sauti zenu ziko Marekani, ziko Uingereza, ziko Maskati, ziko Dubai, ziko dunia nzima. Hapa tunavyozungumza na vijana, nyinyi wenyewe mashahidi, mkiangalia mtakuta kwamba kuna watu sasa hivi wanatuangalia wako dunia nzima. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwamba mmeyazungumza haya, mnatutia nguvu, mnatuongeza nguvu kwamba kweli tunayoyatafuta ni mambo ya haki kwa nchi yetu, lakini haki kwenu nyinyi wananchi. Ndugu zangu, mimi makuzi yangu yalikuwa katika mji wa Wete. Kusoma, nimeanza kusoma darasa la kwanza skuli ya Miti Ulaya. Maana Miti Ulaya na Fundo ni pua na mdomo, au sivyo? Kwa hivyo tukizungumza habari ya Fundo, mimi naijua toka utotoni kwangu. Nasikia shida za Fundo tokea utotoni. Nimewaona wenzangu walioletwa Fundo kwa kupewa adabu, sio kwa kuja kuwatumikia watu. Mwalimu analetwa Fundo sio kuja kuwasomesha wana wa Fundo. Analetwa Fundo kwa sababu huko Kakera aletwe Fundo. Ndio ilivyofanyika jamani, kweli si kweli? Ndio leo tulipo. Ndugu zangu, mtu akija Fundo hawezi kuamini kama na hii Fundo nayo iko chini ya serikali, kwa sababu haoni dalili, haoni alama ya kuwa wananchi hawa wana serikali yao inawasimamia. Kwa sababu kama wana serikali yao inawasimamia, ndugu zangu, msingekuwa lazima mtu apige ramli ya maji ndio aweze kuja Fundo au aweze kutoka Fundo. Maana yake ukiwa na mgonjwa, mgonjwa hasubiri maji, au sivyo? Inabidi umfanyie maarifa, umfikishe kwenye chombo, umsafirishe. Lakini kikubwa zaidi, umepata faradhi nyingine ya maiti na inabidi asafirishwe nje ya Fundo. Unafanyaje? Inabidi usubiri maji au mpige kibega ndio upate pahala pa kwenda kumtia kwenye chombo. Ndugu zangu, mimi ninalotaka kusema kwa jumla, katika nchi ambazo zina serikali, zina watu, zina uongozi unaojifahamu, visiwa ni utajiri. Visiwa ni utajiri. Pahala kama Fundo ni utajiri mkubwa sana. Wenzetu visiwa kama sisi ambao wamejua kujipanga, wakawa na dhamana, wakawa na dhima kwa wananchi wao. Ndugu zangu, mfano mzuri sisi huwa tunatoa wa Singapore. Singapore wana visiwa viwili tu vikubwa vya maana. Tena hicho kikubwa ni kidogo kuliko Fundo, labda ni nusu ya Fundo. Lakini kisiwa kile wamejua kukipanga, wananchi wanatumia na serikali inakitumia.
Na wanaingiza mapato kwa mwaka karibu dola bilioni 8. Maanake ni takriban nusu ya mapato yetu ya Tanzania nzima kwa kijisiwa hicho kidogo. Wana kisiwa chengine wao wameweka kwamba ni kwa ajili ya biashara ya mafuta. Leo Singapore ni kisiwa kidogo, lakini ndio wanaongoza, hawazalishi hata tone moja la mafuta, lakini ndio wanaongoza kwa biashara ya mafuta na bidhaa zake kwa Asia yote. Hawa wana maarifa, wanajua namna ya ku. Tunachokosa sisi leo tunanuka kweli umaskini, na si nyinyi tu, kila pahala. Msione nyinyi wanafunzi watu wa Fundo, lakini kila pahala, na nyinyi mnajua kwamba tuko katikati ya utajiri Mwenyezi Mungu aliyotupa nchi hii, rasilimali zake za baharini, rasilimali zake za nchi kavu, lakini tuko katikati ya dimbwi la umaskini. Mnajua kwa sababu gani? Watu wa Fundo, mtasema, mtalalamika, tutasema, tutalalamika. Mnajua sababu? Ni kwa sababu sote tuko utumwani. Sote tuko utumwani. Nchi yetu imetekwa nyara. Nchi yetu imefanywa nini? Imetekwa nyara. Kwa nini? Kwa sababu nchi, ndugu zangu, ni ya wananchi. Au nchi ni ya nani? Nchi ni ya chama? Nchi ni ya mtu? Lakini kuna watu wamefanya nchi hii kwa kutumia chama, kwa kutumia, wanajipaka wengine siku hizi mapinduzi. Wanafanya nchi hii kama vile ni ya shangazi yao, ni ya mjomba wao, ni ya bibi yao. Maana bibi wakati mwingine humrithi, lakini mali yake unaitumia kama kwamba kuliko huyo mrithi wa ile mali yenyewe. Leo ndio maana watu hawataki uchaguzi. Hawataki uchaguzi wa huru, hawataki uchaguzi wa haki. Watu wanaekana kwa nguvu, kwa lazima. Sasa mtu akiwekwa kwa lazima, wakiwekana kwa nguvu, maana yake ni nini? Maana yake kakunyang'anya wewe mwananchi sauti yako, ule ufalme wako wa kusema ninachotaka ni hichi, na yeye akakusikiliza, huo kakunyang'anya, kakufanya kama mtumwa. Maana mtumwa hachagui bwana, au vipi? Ndio tatizo letu kubwa, hizi jeuri hizi kwamba watu hawasikilizi wananchi, hizi jeuri za kwamba hamji kusikilizwa, hizi jeuri za kwamba hamuajiriwi, hizi jeuri watu wanafanya wanavyotaka, na kesho kutwa mtakuja kuikuta kwamba Fundo inakatwa mapande, watu wanachukua ardhi, mnanyang'anywa ardhi yenu, watu wanauza, wanafaidika wao, nyinyi mnakuwa wageni na maskini katika nchi yetu. Kwa wenzenu Mungu awapishe mbali Fundo kama hayajafika, lakini kwa wenzenu huo ndio msiba mkubwa, na yote yamekuja kwa sababu, ndugu zangu, kwa sababu watu wamewekwa kwa nguvu. Hao waliowaweka na wao maskini kuliko sisi. Hao waliotumika kuwaweka wao masikini kuliko sisi. Imekuwa mimi huwa nasema watu wanakula noti, wao wanagombea raba bendi. Hao waliowaweka wao wanakula nini? Noti. Wanagombea raba bendi inafungiwa noti. Ndio walivyofanywa. Kwa hivyo tunachosema cha kwanza, nisema hili niliseme kwa ujumla wake. Tunachosema cha kwanza, sisi tunachopambania chama chenu cha ACT Wazalendo ni kuwarudishia ufalme wenu, ni kuwarudishia ufalme wenu wananchi, yaani kwenda kuweka misingi, tuwe na chaguzi huru, mwananchi uamue. Othman Masoud hapo kule ulikuja ukatuambia wewe, lakini tumekuchagua hukutekeleza. Bana, ushafika wakati tunakuondoa. Na mimi nisiwe na uwezo wa kusema nitakaa kwa lazima, kwa sababu nikijiweka kwa lazima, nikijiweka kwa njia za wizi kama wanavyotaka wenzetu wajiweke, ukiweka rais mwizi kwa njia za wizi atakuwa mwizi. Jamani, hii kanuni si ya rahisi, au sivyo? Ukimweka rais Kwa njia za wizi, kwa njia za nguvu, kwa njia za lazima. Huyu hakutaka urais kuwatumikia watu, huyu ana lake, atakuwa mwizi tu. Ukimweka mbunge, ukimweka mwakilishi, ukimweka diwani kwa njia za wizi, huyu haji kukutumikia wewe. Huyu anakuja kutumikia nafsi yake, tumbo lake na familia yake. Ataiba tu, atakuibia, atakuja kukunyang'anya ardhi yako. Ndio tunachosema. Utakuja kuambia umekuja kampuni imeifunga bahari, wewe ukale nini mwananchi wa Fundo? Maana machumi yako ameambiwa sasa ndio hifadhi, au sio? Si ndio aliyoko Fundo hayo? Na yapo. Ndio tunachosema ndugu zangu, tunakwenda haya kuyabadilisha. Tumefahamiana. Kwa hivyo mkisikia tunasema jamani, mwaka huu ni wa kuinusuru Zanzibar, kuna wengine kule mwasikia wao hawafahamu, akili yao imefungwa kwenye plastiki, haipati hata upepo. Hata ukisema hawakufahamu. Kwa hivyo sisi tunasema huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, kwa sababu kwa hapa tulipo, huko mbele watoto wetu hawa watakuja kupata shida, watakuwa watumwa tena kweli kweli kwenye nchi yao, na hilo sisi ndio tuna dhamana ya kuondolea hilo. Baada ya kusema hayo, mimi naomba niseme kwamba nilipokuja hapa nilisikia mnasema hawaamini macho yao, na kweli hawaamini macho yao kama leo tuko Fundo tunazungumza mambo yetu, au sivyo? Na mkasema tunampenda, na mimi nawapenda kweli kweli, na kwa sababu muungwana akipendwa hujipendekeza, au sivyo? Naam, na ndio liloleta Fundo. Ndugu zangu, la kwanza mimi kwanza namshukuru kijana wetu hapa alizungumza, nani, Mwanaheri, alizungumza kuhusu suala la skuli, suala la maji, suala la hospitali. Wengi wamelizungumza hili kwa namna mbalimbali. Ndugu zangu, tunasema tatizo ya yote haya yanayotokea msingi wake ni huu tuliozungumza, lakini wajibu wa kwanza wa serikali yetu sisi, leo unasikia kwamba Fundo hamna skuli, Fundo hamna maji, lakini utawala uliopo umetumia shilingi bilioni 16 kwenda kutengeneza uwanja wa Gombani. Jamaa, mmenifahamu? Lakini bilioni 16 mnazijua manake? Yaani ni milioni 16,000, si milioni 10, si milioni 20, si milioni 100, si milioni 1000, milioni 16,000 zimekwenda kutiwa vipaa, sijui ukapigwa rangi, ukatiwa nyasi mpya, uwanja wa Gombani. Niulizeni, tujiulizeni sisi, kweli serikali, uongozi, utawala uliokuwa unawajali watu, uliokuwa unaumwa na kero za watu, utachukua bilioni 16 ukatengenezee uwanja, huyo mchezaji wenyewe hahehoe, hawezi hata kunyenyuka. Eti jamani, hizi akili za wapi? Hii ni kwa sababu kwenye hizo bilioni 16 inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha baada ya Oktoba, tutaleta wataalamu sisi huru wa kimataifa, watakuja kuambia bilioni 16 zilizotumika pale hazizidi bilioni 5 ndio zilikuwa zitumike kwenye mradi ule, nyingine watu wamekula. Ndio maana ikawa serikali hii imekuwa kama vile ya contractor. Ukiuliza tumejenga, na lipi mlofanya? Tumejenga. Na lipi tena? Tumejenga. Serikali hii ambayo watu wa Fundo leo mna shida, zimechukuliwa bilioni 102 kutengeneza uwanja wa Amani. Ngapi? 102. Nyinyi hamna maji, hamna hospitali, nyinyi hamna huduma nyingine za afya. Leo kila kitu ni ghali.
Vyakula vyote ni ghali. Ndio maana kwa takwimu za serikali, jamani, wananchi wa Zanzibar mwaka 2021, 2022, 2023, kila mwaka wanaokwenda hospitali ni 1,800,000. Kwa hesabu ya idadi ya watu wa Zanzibar, ina maana kwamba wananchi wote wa Zanzibar tunaumwa. Ndio maana yake. Nyewe mnafikiria ni kwa sababu gani? Ni njaa ndio maradhi yetu makubwa, ndio inayosababisha matatizo haya. Kwa hiyo tunachosema sisi, kwa sababu sisi tunakwenda kuunda serikali ya kuwatumikia watu na itakayorudisha utu, itakayorudisha heshima yako, itakayorudisha wewe ujananchi wako. Ndio maana anasema ahadi yetu sisi tumeshaieleza. Leo hospitali, kwa nini Fundo mnapata shida? Kwa sababu serikali imejenga hospitali ilizokwisha kujenga, halafu imechukua wafanyabiashara ikawapa hospitali waziendeshe, na inawalipa mapesa chungu nzima kutokana na kodi zako. Mwana mtoto wako uliomfundisha, uliomsomesha, wako wengi, lakini leo hawezi kuajiriwa kwa sababu hospitali ziko kwenye mikono ya watu binafsi sasa hivi. Na sasa hivi ndugu zangu niwaambie, miezi hii miwili madaktari na watumishi wa afya wameambiwa wachukue likizo bila malipo kutoka serikalini, wakaajiriwe na kampuni. Mimi sijawahi kusikia duniani kwamba huduma za afya serikali inaikabidhi kampuni mtu binafsi. Yakitokea maafa utajiuliza kwamba nani atakayewajibika? Wana hawa watakaokuwa watumishi wa kampuni binafsi wakigoma, serikali mnakwenda kufanya nini? Haya ndugu zangu, tunakwenda kuyakomesha. Turudishe huduma za afya mikononi mwa serikali na kwa kutumia fedha vizuri. Tunaamini kwamba haya yote yanawezekana, na ahadi yetu Fundo kwanza, kama ilivyo sera yetu kwa visiwa vidogo vidogo, ni kuvipatia huduma vionekane serikali ipo. Fundo lazima inshallah tutakuja kujenga bandari jeti ambayo saa 24 utaingiza chombo na utaweza kuingia na kutoka Fundo. Na hii si kwa Fundo tu, ni kwa visiwa vyote. Ndio kazi ya serikali. Sisi hiyo ndio kipao chetu mbele, sio kwenda kujenga uwanja halafu serikali unanunua tiketi tuwanunulia watu waingie kwenye uwanja. Hii akili hata jua hakuwa nayo, angeweza kuwa na akili vizuri zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, mwanangu, ndugu yangu, mwanaheri na wengine tuliozungumza suala la hospitali, suala la mmezungumza hili la kwamba kuwe na mtu anatoka hapa, na ni kweli lazima awepo mtu anayetoka hapa hapa, kwamba kuwe na hospitali ambayo inaweza ikatoa huduma zote za msingi kama alivyosema msemaji wa mwisho aliouliza. Kwa hivyo ahadi yetu sisi, na haya yanawezekana, haya yanawezekana. Inshallah tutakuja Fundo, mtakuja kutudai haya, kwa sababu sisi imani yetu, huu ni wajibu wetu kama serikali. Suala la maji vile vile, kwa sababu yote Mwanaheri ameongelea na wengine. Suala la ajira ambayo Sheikh Sefu umelieleza, suala la ajira, watu wa Fundo kuajiriwa. Sisi, mimi naomba niweke wazi hili kwamba serikali kwanza uajiri wake ni mdogo. Sisi sera yetu na maono yetu ni kwamba haiwezekani Fundo na utajiri huu aliowapa Mwenyezi Mungu atokee mtu hana ajira, atokee mtu hana ajira. Kwa hivyo tunacho sisi sera yetu ya uwezeshaji leo, la kwanza, na hili linajibu kwa hili jingine liloeleza kuhusu habari ya uvuvi na wavuvi. Sisi sera yetu la kwanza, ndugu zangu, Ni kuwawezesha wananchi kutumia rasilimali walizonazo, na rasilimali ya kwanza ni ardhi. Kama una ardhi yako, katokea mtu anataka kuwekeza kufanya biashara, sisi tutakuachia we mwenyewe ukodishe, hatutokuja kukunyang'anya. Na walionyang'anya ardhi zenu, ahadi yetu, na naomba leo muiandike hata hii tarehe, ahadi yetu ni kuwarudishia wenyewe. Sisi tunasema aliyekula cha mtu hatuna ugomvi, ama akitapike mwenyewe hatutomwambia tu ale haluli, lakini atakitapika bwana, tukurejeshee mwenyewe. Na sisi tukitaka, katokea mtu anaitaka kwa kuwekeza, tutawakutanisha, tuambie ehe, kodishane kiasi gani, kiasi fulani utakachopata, sisi tutachukua kodi yetu. Hiyo ndio sera yetu, ndio maono yetu. Hakuna sababu ya mwananchi kuwa maskini. Lakini la pili, kwenye uvuvi jamani, leo mkiwa na boti, mkiwa na vifaa vya kwenda kuvua mbali, samaki huko wanakuwa mpaka wakakonga, wakafia baharini, hawajavuliwa. Wako shida ni kwamba hatuwezi kuwafika. Ahadi ya kwangu mimi nikiwa kama rais, nikiwa kiongozi wa serikali nitakayoiongoza, ahadi yangu ni kuwawezesha yale mnayoyaweza. Uvuvi, mkenda mkavua mkawatafuta samaki kwa kuwapa vyombo vya kisasa, mashine zenye nguvu, mkaweza kufika katika bahari ambayo mtaweza kuvua samaki. Wapo, utaalamu upo. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, na hili tumekuwa tukilisema kila pahala, leo ukivua jodari, bei utakayomuuza hapa, ukivua pweza tunaiona kwamba tunapeleka Kenya kuuza, lakini bei unavyompeleka jodari, unavyompeleka pweza, unampeleka kama alivyo, haongezeki thamani na hupati sehemu. Yule unayempelekea yeye ndiye anayekuchuuza, anakwenda kuuza mara tatu, na anachofanya ni kujua namna ya kumkata, namna ya kumhifadhi, namna ya kumweka kwenye vifungashio, akapeleka kwenye sehemu ambazo samaki hawa na pweza hawa wananunuliwa kwa bei kubwa. Nimeyaona kwa macho yangu, na mimi binafsi nimewatafuta kampuni fulani ya Kitaliani, tumekubaliana, kwa sababu si vitu vya bei ghali. Ukishakumpata wataalamu watakufundisha. Ukishakumpata jodari umfanye nini akiwa baharini, umuhifadhi vipi, akija umtie kwenye mashine, umwekeje, umtie kwenye mfuko. Watu watakufata wewe kutaka samaki wako, wewe ndio watakutafuta kutaka pweza wako na mazao mengine ya baharini. Hili huna sababu ya kuwa maskini. Tunafahamiana? Hiyo ndio mwelekeo wetu, ndio sera yetu sisi katika uwezeshaji wa hasa wavuvi. Lakini niongelee pia suala la mwani hapa hapa. Jamani, nyie mnasema mnalima mwani mkauza mwani. Kitaalamu nyinyi mnalima majani ambayo baadaye yanakuwa mwani, na mnavouza mnauza majani, haujakuwa mwani. Sijui tunafahamiana? Maana mboga hiyo kisambu kama hujaitwanga haijawa kisambu, au vipi? Au vipi? Mpaka uitengeneze hapo pale anakuwa majani ya muhogo, au sivyo? Sasa na nyie hivyo mnavyouza mwani ni sasa na mtu aliuza majani ya muhogo, haujakuwa kisambu. Sisi, mimi jamani, nimewahi kuishi Japani kidogo kidogo, muda mfupi kama miezi mitatu, lakini bei ya mwani maskini hawezi kuula. Bei ya mwani kweli, tasem na Korea huwezi kuula. Hiyo mnaosema wewe siku ukienda wapi hapo, kinachohitajika ni maarifa, lakini upate serikali inayokujali ikusaidie kukupa maarifa haya, ikupe mashine haya, mashine zinazohitajika. Kwa wenzetu mwani unauzwa kama hizi karatasi hivi unavyoiona hii karatasi, na mwani ndio unavyofanywa. Wanachofanya wao humu mnatiwa wali, na nini zote ikafungwa kama kisheti. Watu wanakula wali ndani ya mwani, na mwani ndio bei kubwa kweli kweli. Haya tunayaweza kuyafanya hapa hapa Fundo, hatuhitaji kusafirisha kwenda nje, kwa sababu mashine zinazofanya hivi si kitu ghali, si kitu kikubwa, ni serikali kuwawezesha. Na sisi azma yetu ni kuwawezesha kila mnachozalisha kikawa na bei kubwa. Nyumbani mwako haya unaweza kuyafanya, ni kupewa maarifa ukaweza haya kuyafanya. Tumefahamiana? Nadhani hilo linajibu. Sheikh Sefu, nadhani nimeajibu ya maji, ya usafiri wa uhakika, ya ajira vile vile. Dadangu ya Lua, suala la ajira nadhani nimelijibu. Na shida ambayo wanapata wanawake, tunachosema ahadi yetu sisi ni kuwapatia huduma wananchi wa Fundo zinazostahiki, kwa huduma za wanawake, za uzazi, huduma za wajawazito, lakini na huduma nyingine kama tulivyotangulia kueleza. Sheikh Isa, kuhusiana na wakulima wa mwani nadhani nimelieleza suala la upandishaji wa bei, sehemu ya kuhifadhia mwani. Sisi wala hatuhitaji sisi kuupandisha bei kama nilivyosema, tunachohitaji ni kukuwezesha we ukaupandisha bei mwenyewe, ukaupandisha bei we mwenyewe. Ukishakufanya ukawa mwani, sasa hivi mnauza majani ambayo baadaye ndio huwa mwani. Kwa hivyo nachosema sisi tutawawezesha muuze mwani na utapanda bei wenyewe, hamna haja ya kupandishwa bei. Tumefahamiana jamani? Suala la wasomi wengi nadhani tumelieleza. Boti ya uokozi, ndugu zangu, sisi tumesema kwamba serikali, wazee wetu sisi tumeyawahi haya, tumeyasikia kutoka kwa wazee tuliokaa nao, tumesoma kwenye sheria zilizopo. Wazee wetu walipounda hivi vikosi hivi, waliunda vikosi kwa ajili ya usalama na ulinzi wa nchi hii, wa visiwa hivi. Dunia nzima visiwa vinakuwa na mfumo mzuri wa uokozi, mfumo mzuri sana. Lakini leo tumefika pahali vikosi vilivyokusudiwa kwamba vifanye kazi ya kukuhudumia we mwananchi, leo ndio vinavyotumika vikuhujumu we mwananchi. Wamekuwa sasa ni vikosi vya siasa. Wao ikifika wakati wahakikishe wanatumia nguvu kukuhujumu we mwananchi, wamweke kwa nguvu uliokuwa humtaki. Sasa ikiwa itafika hivyo, huyo atafanya kazi saa ngapi ya wewe kukuokoa? Hana time huyo, kwa sababu alimweka hakuja kukuokoa wewe, kaja kujiokoa mwenyewe kwa kuwatumia wao. Tunachosema sisi ni kurudishia heshima vikosi hivi. Ndio maana unakuta leo vimekuwa kama manispaa, wao na halmashauri sawa sawa. Umesikia lini vikosi vikae kwa chini ya ofisi ya tawala za mikoa kama kweli vinathaminiwa? Ndugu zangu, vikosi vinakuwa chini ya ofisi ya rais, na sisi ndio tutakavyokwenda kuvirejesha, kuwapa heshima yao, kuwarejeshea kazi zao wanazofanya. Leo na KMKM kazi yao tumewapa bahari yote hii wailinde, lakini wamekuwa kama kuna wenzangu hapa, kumekuwa kama hashakum, kama wapiga bodi, maana wanaona lakini hawawezi kufanya lolote kwa sababu hawana vyombo. Na wako wenzetu duniani na hapa wallahi wako tayari kutusaidia vyombo vya uokozi vya kisasa, lakini hakuna anayeshughulika. Sisi tunasema tutajenga KMKM yetu iwe proper Coast Guard ya kufanya kazi ya kulinda raia, kuwaokoa, na kulinda rasilimali za nchi hii kwa kuwapatia vyombo vya kisasa ikiwemo helikopta. Ndio stahiki na ndio usasa. Wala jamani, hili si jambo kubwa kwamba ni haya mambo ya kawaida tena madogo, isipokuwa walioko wao hawashughuliki. Sisi tutashughulika na hili. Nadhani njaa tumesema, sisi tumesema sera yetu ni simple. Sera yetu ni kuondoa kodi kwa vyakula, kwa bidhaa zote za chakula, na sio kodi tu, na ada na tozo. Haiwezekani wewe unasafiri mchele kutoka Unguja ulipie wofeji, ukija Pemba ulipie wofeji. Haiwezekani. Haya yote tunayaondoa, Haya yote tunayaondoa, ndio yatakofanya jamani, chakula kinauzwa bei rahisi. Gharama na makodi ndio yanayopandisha bei. Kwa hivyo, na sio chakula kwa maana mchele tu, lakini na bidhaa zote. Leo ukisafirisha ndizi kutoka hapa kupeleka Unguja, hata ukifika Unguja nayo inakuwa bure ghali, hata kama umepewa bure inakuwa ghali kwa makodi. Mimi ni mkulima, nalima hapa Pemba na miembe na hiyo migomba, ndizi, lakini wakati mwingine naisamehe kwa sababu sinakata shambani mwangu, navuna kwenye shamba yangu lakini ikifika Unguja imeshakuwa ghali, bora ununue kule Unguja uende ukanunue Makunduchi. Kwa hivyo ndio bado tunachosema haya yote sisi, hii cheni, huu mkufu wote unaongeza gharama katika vyakula, sisi tutakwenda kuuondoa ili chakula katika nchi hii mtu asitaradadi chakula, ataradadi kwa mwanamume kuongeza mke wa pili, lakini sio kwa chakula. Nasikia kina mama mmepiga kofi nyingi. Labda nimalizie, Shehe, uliuliza masuala mengi. Suala la mwani nimelijibu, suala la Uvinje imelichukua kama tulivyosema kwa mengine, tunajua Uvinje. La kwanza tutakwenda kutembelea inshallah, tutafanya ziara Uvinje, tuone hali ilivyo, tujue lipi la kufanya. Lakini kubwa zaidi ndugu zangu, kwenye suala la walimu wa madrasa, suala la madrasa, walimu wa madrasa, hili jamani lina dawa yake, tumeshaisema sehemu nyingine kwamba nchi hii kwanza madrasa ni muhimu, kama ilivyokuwa elimu ya dini ni muhimu kwa watoto wetu. Na mimi niwaambie, mimi baba yangu mwenyewe kasomesha elimu ya dini, alikuwa mwalimu wa madrasa kwa miaka 58 akisaidiwa na mamangu. Alikuwa mwalimu wa dini kwa miaka 28 skuli, dini na Kiarabu. Kwa hivyo najua umuhimu wao tena kweli kweli. Tunachosema sisi, nchi hii ya Waislamu wengi, Waislamu wana haki zao kwa Waislamu wenzao, nayo ni zaka. Tokea mimi 2007 napambania tuanzishe kitu hichi. Nilipoingia tu serikalini, moja katika jambo nilomshauri rais wangu ni kuanzisha mfuko wa zaka. Bahati mbaya mpaka kesho kutwa anakwenda kuondoka, bahati mbaya hakuweza kulitekeleza hili. Ahadi yangu inshallah ndani ya siku 100 ni kwenda kuanzisha mfuko wa zaka. Kuanzisha kwa masharti hao wanaotaka kutusaidia huko duniani. Huko duniani kuna watu wanazo pesa za zaka, hawana masikini, lakini hawakupi mpaka uwe na chombo kinachoaminika.
Chombo huru kinachoongozwa na watu weledi, kinachoongozwa na kikafata misingi ambayo mtakubaliana. Na walifika pahala wakatuambia sisi tutawapa hata mifumo ya kuendeshea chombo hichi, mifumo ya kompyuta tutawapa bure. Tumefahamiana? Sasa hichi kikiwepo, kazi yake ya mwanzo ni kumlipa huyo mwalimu wa madrasa. Inshallah tutafika pahala mwalimu wa madrasa aliyethibitishwa atalipwa mshahara kama anavyolipwa mfanyakazi wa serikali. Hili jamani linawezekana, hatusemi tu, linawezekana na inshallah tutakwenda kulifanya. Kazi yake itakuwa kusaidia taasisi za kidini, kazi yake itakwenda kusaidia wajane, mayatima, watu waliokuwa hali zao ni dhaifu. Ndio kazi ya mfuko huu. Tunaamini sisi utakuwa tajiri kuliko mifuko yote ambayo ipo katika nchi hii. Na mwisho nimalizie suala la Bwana Hamisi Ali. Tumesema hospitali tumelijibu, maji, pamoja na kwamba mfungaji na mfunguaji aweko fundo, naam, ndio inavyohitajika. Lakini la mwisho ambalo hakutokea mtu kalisema, nimelisikia huko linazungumzwa kwamba bahari ifunguliwe, au sivyo? Tunachosema sisi tunajua tatizo liko wapi. Nimeuliza nikaambiwa kwamba kuna taasisi inaitwa Blue Alliance, au sio? Ndio ilokabidhiwa bahari. Tunachosema sisi suala la uhifadhi, mwenyewe ni mwananchi, kwa sababu mwananchi yeye ndio mwenye bahari, ndiye anaitumia bahari. Huyo Blue Alliance unaambiwa wakati mwingine ni mtu kaka ofisini kama mimi, ukimtia humo baharini ataanguka kama jiwe, haijui, badala ya kuona kwamba humu ni maji yanajaa yakipwa. Basi sisi tunachosema suala la wananchi hasa la hifadhi, kwa sababu wao ni watumiaji, wao ndio wanajua, lazima tuwashirikishe kwa 100%. Na kama ni hifadhi, ni vizuri wao tuwaweke mstari wa mbele katika kuhifadhi bahari yao, na wao wanaitaka, na wao wanataka isiharibiwe, au vipi? Sasa lakini je, mtakuja kusikia tu. Tunachosema sisi, mkataba huu tutakwenda kuufanyia mapitio, kama ni wa kuufuta tutaufuta, lakini kikubwa tutawashirikisha wananchi wenyewe, vipi tuhifadhi bahari yetu. Serikali tutatoa mchango wetu, nyinyi tu mtashirikishwa, lakini mwisho wa siku bahari kama rasilimali yetu tuweze kuitumia, tuitumie kwa namna ambayo itakuwa endelevu. Ndugu zangu, ili tuyafanye yote haya, tunahitaji nyinyi mkafanye uamuzi mmoja muhimu sana. Mwende mkapige kura tarehe 29, tulinde kura zetu, na katika kupiga kura mumpe Othman Masoud awe rais wenu. Jamani, tuko tayari nyinyi mfanye hilo, mnikopeshe kura zenu, niwatimizie tokuja tulioahidi na tunayoahidi katika ilani yetu, ambayo ni neema kwa wananchi, ni neema kwa nchi yetu. Tuko tayari? Hebu watakaotupa kura basi tuone mikono yao.